Na kwengineko ni kwamba wanaume 30 kutoka Kajiado ya Kati wamechaguliwa kuwa mashujaa wa kufanya kampeni ya kupigana na dhulma dhidi ya wanawake. Wanaume hao wanapaswa kuhamasisha jamii na kuwaeleza wenyeji kuhusu athari za ukeketaji, mimba za mapema, ndoa za mapema pamoja na dhulma dhidi ya wanawake katika jamii. Uamuzi huo uliafikiwa baada ya kubainika kwamba wanaume wana ushawishi mkubwa katika jamii. Wanaume hao walipokelea jambo hilo vyema na kusema wako tayari kupigana na dhulma hizo zinazorudisha nyuma maendeleo ya jamii haswa ya Wamaasai. Hatua hiyo imechukuliwa na uongozi wa kaunti ya Kajiado kwa ushirikiano na shirika lisilo la kiserikali.
Hiyo hamasa, lengo letu ni ile tunasema tuna matumaini yetu ni kubadilisha zile tamaduni ambazo zinasukuma mambo ya FGM. FGM inafungua mlango wa mimba za mapema. FGM inafungua mlango wa zile pia ndoa za mapema.
Katika kuhamasisha mwanaume itakuwa ni ya faida sana, kwa sababu ni wao ndio wana make decisions katika family, na once they are informed the dangers of violence against women, automatically they will begin to change and they will change their families.
Ni mzuri sasa kwenda kujua kwamba ile kitu ya muhimu kwa msichana ni masomo, sio kupeanwa na sio kutahiriwa, kwa sababu kijaribu kuangalia wale wametahiriwa na wale hawajatahiriwa wote ni wanawake, lakini wale hawajatahiriwa na hawajapata mimba ya mapema wamesoma na wamepata kazi na watakuja tena kuangalia mafamilia yao.